Huu ni mkutano wa pamoja kati ya serikali pamoja na chemba ya madini hapa nchini Tanzania ambayo inawakilisha makampuni makubwa. Lengo la mkutano huu ni kujadiliana kwa pamoja changamoto ambazo zinaikabili sekta na pia tunashauriana namna ya kuweza kuzitatua ili kuendelea kufanya shughuli za madini zifanyike nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mkutano ambao tumekuwa tukikutana nao, wanasema changamoto zao na sisi kama serikali tunazijibu, lakini pia tunatafuta njia ya kwenda mbele kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ni mkutano wa mashauriano kati ya serikali na wadau wa sekta ya madini wenye lengo la kuiboresha sekta kukua zaidi. Na tumekuwa tukifanya mkutano huu kila baada ya miezi mitatu na lengo lake kubwa ni kupokea hizo changamoto na serikali kuzifanyia kazi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo mahususi sisi kama Wizara ya Madini, anataka kuona sekta hii ya madini inatoa mchango mkubwa kwenye uchumi wetu tofauti na ambavyo ilivyo hivi sasa. Sekta hii kwa hivi sasa inachangia katika pato la taifa kwa asilimia 9.1. Maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba ikifika mwaka 2025 sekta hii ichangie kwa asilimia 10. Kwa hiyo sisi tunao jukumu la kuhakikisha kwamba malengo hayo yanafikiwa, na moja kati ya malengo makubwa ni kuondoa vikwazo vyovyote ambavyo vinazuia shughuli za uchimbaji wa madini nchini kufanyika. Kwa maana kama serikali sasa tunakuja na sera hii ya uwazi na ushirikiano ili tuweze kusaidia mikwamo yote ambayo ipo tuitatue ili shughuli za madini ziongezeke. Tunaamini shughuli za madini zikiongezeka, serikali itakusanya kodi vya kutosha, halmashauri itapata ushuru wa huduma, lakini vile vile sisi kama wizara tutakusanya maduhuli ambayo yanakwenda kwenye serikali kuu. Kwa uchumi utabadilika kama tu tukiamua na tukiweka nguvu kubwa kwenye kutatua changamoto ambazo zinawakabili wawekezaji. Hivi sasa tupo katika majadiliano na wizara zingine hasa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kuona namna ambavyo katika baadhi ya maeneo ambayo yana hadhi ya misitu ya uhifadhi na mingine ni game reserve ambako kuna shughuli zinatakiwa ziendelee, na hivi sasa tunafanya nao vikao vingi vya kushauriana. Lengo letu kubwa ni kuendelea kuziongeza shughuli za uchimbaji wa madini. Ndugu watangazaji, nitawapa mfano mmoja tu. Katika mkoa wa Geita peke yake ambako tuna mgodi wa Geita Gold Mine na Buckreef na vile vile wachimbaji wadogo, serikali katika mkoa wa Geita inatarajia kukusanya shilingi bilioni 243 katika mkoa mmoja tu. Kwa sisi tunaamini tukiongeza shughuli za madini katika mikoa mingi zaidi kwa kuruhusu uchimbaji kufanyika, nchi yetu itapata mafanikio makubwa ya kiuchumi, lakini vile vile na ajira kwa wananchi wetu, na vile vile itasaidia sana kukuza sekta hii ya uchumi. Na ndio maana rai yetu kubwa ni kwamba tuhakikishe shughuli za uchimbaji zinakuwa facilitated, zinafanyika ili uchumi wetu uendelee kukua zaidi. Kama umesikia hapa, baadhi ya wadau wamezungumza kwamba moja kati ya changamoto yao ni kushindwa kufanya shughuli za madini katika maeneo ambayo kisheria hayaruhusiwi kwa sababu ni hifadhi na lazima upate ridhaa ya mamlaka husika kwa maana ya hifadhi zenyewe kupitia wizara. Na ndio maana kwa kuyatambua hayo tumeona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuanza majadiliano, kwa sababu tunataka kutunza hifadhi zetu pia, lakini na rasilimali madini kuiendeleza. Lazima hivi viwili vikae pamoja ili mwisho wa siku tusipeleke nchi katika athari kubwa ya kimazingira, lakini vile vile pia tuwe tumeinua kiuchumi kupitia sekta ya madini.
Mkutano wa leo ni mkutano tunaofanya kila baada ya miezi 3. Nia na makusudi ni kuweza kuwasiliana na serikali, kueleza yale ambayo tunafikiri yanahitaji kufanyiwa marekebisho na wao kutupa mrejesho wa yale tuliyowasilisha kutoka nyuma. Kwa bahati nzuri, huu ni mkutano wa pili katika mfumo huo, ni pamoja na nyanja ambazo tumekuwa tukiwasiliana na wizara. Kuna maswali ambayo ni yanakuwa company specific ambayo mara nyingi hayawezi kujadiliwa hapa, lakini kuna yale ya kisera na mfumo wa kisheria ambayo yanatugusa wote. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunapenda kwamba likitolewa jibu limemgusa kila mtu. Kwa yale ambayo yako company specific, pamoja na kwamba yanawasilishwa kwa umoja wao, majibu yanatolewa kwa watu wenyewe. Nia na makusudi ni kwa kuwa na kujenga uelewa wa pamoja katika majukumu yetu na kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba sekta ya madini inatoa mchango wake kama ilivyokusudiwa.
Is Anna Raven. I am Australia's Honorary Consul for Tanzania, and I'm also the Managing Director of Above Ground Advisory, a mining consultancy.
Today we've just finished the second business breakfast meeting with the Ministry of Minerals. Fabulous turnout, obviously at the ministry level with the minister here, and also from the Mining Commission, Geological Survey of Tanzania, and also from STAMICO with the DG present. Also really impressive turnout, of course, of attendees from the investor side, the mines, the exploration companies, and the value chain that really makes this sector tick. I think initiatives like this, this is the second quarterly breakfast we've just finished, are fantastic. It gives free-flowing conversation over a nice meal to discuss the opportunities, but also some of the challenges that are hampering growth of the sector. I think it's reflective of the collaborative style of government, and obviously the new minister with the deputy and the assistance of the permanent secretary have been pushing a more collaborative approach, and that's really shown today at the breakfast meeting. I think it's also a really nice way to sort of finish what's been such a productive week for the mining sector. Obviously, the Mining Investment Forum took place on Wednesday and Thursday. Over 1,600 delegates, I believe, incredibly well attended, obviously quantity of participants, but the quality of participants as well. From an Australian perspective, there's a disproportionate amount of Australian companies interested in Tanzania's mining sector. We're enthused by the amount of interest at the mineral rights level and the entire value chain, but would obviously like to stress that there's always room for growth. I think the appetite from the Australian investment community in Tanzania as a whole, but Tanzania's mineral sector is optimistic, and we'd like to see it grow. So a fantastic week really for all involved.
Kikao cha leo au jumuiko la leo ni muhimu sana. Kwanza kuna miongozo ya sera ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alafu pia tuna waziri mpya sawa, Dr. Anthony Mavunde, Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye naye amekuja na vision ya 2020 madini, utajiri na maisha. Sawa. Sasa sisi kama wadau na memba tuko tayari kuchangia kwenye hiyo vision. Sisi ni watoa huduma, lakini tutajikita kufanya kazi na serikali na sekta kuhakikisha kwanza teknolojia ipo ambayo italeta usalama na italeta tija kwenye kazi. Pia tunataka hiyo teknolojia iende mpaka kwenye vyuo ili vijana wawe tayari. Mmemsikia kamishna wa madini aliposema umuhimu wa vyuo, pia na kuwapa kipaumbele kina mama. Na kama sasa hivi mkuu wa taasisi yangu ni engineer mama. Swala la msingi ni maelewano. Serikali itakuwa ina kanuni ambazo zinaweza zikafanya kazi, lakini pale ambapo zitakuwa zimetetereka tuweze kukutana na kusema ili halifanyi kazi na ili lifanye kazi. So far mimi natumia vitu vingi kutoka nje, lakini taasisi za serikali zimekuwa karibu sana, zimekuwa na wepesi wa kutusaidia kuagiza mizigo na watu kama TRA. Kuna hoja nyingi, lakini tutaenda nao vizuri, tunawasiliana. Kwa hiyo ni majukwaa kama haya ya kuweza kujadiliana na kwa karibu.